Ona basi leo nitakuwa naandaa viazi vya kukaanga na mayai. Pia vinajulikana kama crispy potatoes. Crispy kwa sababu tutavichovya kwenye mchanganyiko wa mayai na unga ngano. Kwa hiyo unapata ule ukavu, ukivila vinalia kacha kacha. Basi karibu uone jinsi nitakavyoandaa pishi hili la viazi vya kukaanga na mayai. Mahitaji yetu makuu yatakuwa ni viazi, na kwa ajili ya kuchovya nitahitaji mchanganyiko wa unga ngano, mayai na maziwa. Natumia maziwa ili kupata ladha, lakini unaweza ukatumia maji. Bila kusahau nitatumia chumvi na pilipili kwa ajili ya kuleta ile ladha. Basi karibu uone jinsi nitakavyopika ile pishi letu la leo. Haya ndo mahitaji yangu yote kwa ujumla. Unaweza ukaona kwamba nina sehemu mbili za unga ngano. Kwa hiyo huu utakuwa ni unga ngano mkavu na huu ndo nitatengeneza ule uji urojo wa kuchovya viazi. Kwa hiyo utakuwa ni mchanganyiko wa mayai na maziwa. Basi tuanze kuchanganya vikorombwezo vyetu. Kwanza kabisa nitachukua huu mchanganyiko wangu wa chumvi na pilipili, nitaweka kwenye unga mkavu. Kama unapenda pilipili basi unaweza ukaweka, kama upendi unaweza tu ukatumia chumvi, hamna haja ya kuweka pilipili. Kwa hiyo nitauchanganya vizuri, ongeze pilipili kidogo. Kwa hiyo hapa nina chumvi na pilipili vyote kwa pamoja. Kwa hiyo ni unga ngano mkavu. Na nina viazi vyangu. Hivi viazi nimevichemsha kidogo ili kurahisisha wakati wa kukaanga viweze kuiva haraka. Lakini pia nina hivi viazi ambavyo sijavichemsha, kwa hiyo tutaangalia matokeo yetu ya viazi ambavyo vimechemshwa na ambavyo havijachemshwa kuna tofauti gani. Kwa hiyo nitadumbukiza hivi viazi kwenye unga mkavu. Kwa hiyo lengo ya kutumia unga mkavu ni kwamba wakati nachovya kwenye ile rojo, ile rojo iweze kushika vizuri kwenye viazi. Kwa hiyo nitavivuruga hapa kwenye unga mkavu na nitaviacha hapa wakati natengeneza rojo yangu. Sasa katika kutengeneza ile rojo ya kuchovya viazi vyetu nitatumia maziwa. Hii kutumia maziwa ni kwa ajili ya kuongeza ladha, lakini kama huna maziwa unaweza ukatumia tu maji. Kwa hiyo na unga kama tuseme kikombe kimoja hivi cha unga au kama robo. Alafu nitaweka na mayai. Ni vizuri kutumia mayai, hii ni kwa ajili ya kuleta ladha katika ile wakati unakaanga viazi vyako. Kwa hiyo nitachanganya rojo yangu, na kama una kile kimashine cha kuchanganya unaweza ikawa ni rahisi kutumia kuchanganya. Unaweza ukaona mchanganyiko wangu uko tayari. Kwa hiyo hapa nimetumia mayai na maziwa. Sio mzito sana na wala sio mwepesi sana. Kwa hiyo huu ndo nitautumia kuchovya viazi vyetu, alafu nidumbukize kwenye mafuta. Basi ni muda wa kukaanga, tukaribie jikoni. Nitaanza kukaanga viazi vyetu vya mayai au unaweza ukaviita crispy potatoes. Kwa hiyo mafuta yangu yameshapata moto, viazi vyangu viko tayari. Nakumbuka nilivichemsha kidogo, lakini nina viazi vingine ambavyo sijavichemsha, kwa hiyo tutaangalia tofauti yake ni nini. Kwa hiyo unaweza ukaona nina mchanganyiko wangu huu wa mayai na unga ngano na maziwa kidogo, nina viazi pembeni, alafu nina unga ngano wa kuchovya mara ya mwisho. Kwa hiyo tutaanza kuchovya kwenye huu mchanganyiko wa mayai na maziwa. Ukishachovya vizuri, utavuruga kwenye unga ngano mkavu Hii ni kusaidia huu mchanganyiko wetu wa mayai na maziwa uweze kushika vizuri. Alafu nitadumbukiza kwenye mafuta. Kwa hiyo wengine wanapenda kuita hii kwamba ni double dip, kwamba nina dip mara mbili. Nimedip kwenye unga wa ngano mkavu mara ya kwanza, alafu nina dip tena kwenye unga wa ngano mkavu mara ya pili. Na hapa inabidi udip kidogo, yani uchovye kwa mbali ili unga wa ngano usije ukawa ni mwingi sana. Kwa hiyo nitaendelea na hii shughuli yangu ya kuchovya. Unaona mchanganyiko wetu haukuwa mwepesi sana, kwa hiyo unawezesha kushikanisha na viazi, alafu nitadumbukiza kwenye mafuta. Na hakikisha moto wako sio mkali sana kwa sababu viazi vitababuka. Unaweza ukaona viazi vyetu vimeshaanza kubadilika rangi. Na kwa vile nilikuwa navidumbukiza kwenye mafuta wakati natengeneza vingine, unaweza ukaona kwamba vingine vimeshabadilika rangi na vingine bado. Kwa hiyo inabidi uwe makini, uwe faster faster wakati unachovya, kwa sababu vingine vinaweza vikaungua. Kwa hiyo hivi bado ni havijabadilika rangi vizuri. Hivi vimeshabadilika. Nataka rangi iwe ya kahawia nzuri. Kwa hiyo nitaviacha kwa muda kidogo viendelee kupata rangi nzuri. Kwa hiyo hivi ni vile viazi ambavyo nimevichemsha kidogo, afu nitatengeneza vile vingine ambavyo sijavichemsha, tuangalie kama kuna tofauti au ni kupotezeana muda tu kuchemsha. Basi unaweza ukaona viazi vyetu vinavyopendeza. Hivi ndio vinaitwa crispy potato, yani viko crispy, ukila inalia kach kach kach. Kwa hiyo nitavitoa, rangi yake inapendeza yote kwa pamoja. Nitaviweka kwenye hiki kichujo ili viweze kuchuja mafuta. Kwa hiyo hivi ndio vile viazi ambavyo sijavichemsha. Imebidi niviache jikoni kwa muda mrefu ili viazi vyenyewe viweze kuiva. Kwa hiyo unaweza ukaona rangi yake imekolea zaidi, kwa sababu hapa tunataka viazi viive. Na sasa hivi unaweza ukaona kwamba nikichomeka kama toothpick inaingia moja kwa moja. Kwa hiyo sasa najua kwamba viazi vyangu vimeiva. Pia ilibidi nipunguze moto ili viweze kuiva taratibu. Kwa hiyo hivi ndio vile viazi ambavyo sijavichemsha. Kwa hiyo ukivichemsha viazi vyako kidogo, inakupa uwezo wa kucontrol ile cover yako ya juu kwamba unataka iwe na rangi gani wakati wa kukaanga. Lakini kama hujavichemsha hauna jinsi, kwa sababu ni mpaka viazi viive. Kwa hiyo unaweza ukaona rangi yetu imekolea zaidi kwa sababu imebidi niviache jikoni kwa muda mrefu. Lakini zaidi ya hapo hamna tofauti sana, ni wewe mwenyewe utakavyopenda. Ukipenda kuvichemsha kidogo dakika 10 afu ndo ukavikaanga sawa, au ukipenda kuvikaanga moja kwa moja bila kuchemsha, uamuzi ni wewe wako. Basi shughuli yangu ya kukaanga ndo nimemaliza. Basi kama unavyoona pishi langu la viazi vya kukaanga na mayai liko tayari. Ketchup pembeni, mayonnaise pembeni, ni wewe mwenyewe. Au kama una sosi yako ya nyama ya kukaanga, basi unaweza ukalia na hivi viazi. Vinapendeza, viko very crispy. Unaweza ukaona kwamba nina rangi tofauti. Hii ni kwa sababu hivi hapa sikuvichemsha, kwa hiyo ilibidi vikae jikoni muda mrefu. Ambapo nilivichemsha nilikuwa nataka tu rangi ibadilike kidogo, basi unaweza ukaona tofauti yake. Hamna tofauti kubwa, ni wewe mwenyewe utakavyopenda. Ukipenda kuvichemsha kidogo ni kama dakika 10 hivi, au ukipenda kuvipika bila kuvichemsha. Vinapendeza. Hamna haja ya kusubiri mpaka mwaliko wa harusi ndio ule vitu kama hivi. Nyumbani kwako tu unatengeneza faster faster, unaenjoy na familia. Basi usikose kuangalia video nyingine za Meg at Home. Bye bye.